Morata, hivi unajivunia nini wewe?
Hakuna cha Morata hapa.
Mimi kwa naona uende tu huko mjini, utakwenda kupata msaada.
Sawa mzee wangu, nimekuelewa, lakini vipi kuhusu mama yangu?
Kuhusu mama yako, utakwenda kumtafuta na nikishampata nitamwambia kila kitu kwamba wewe tayari nimeshakufanyia mpango, umeenda mjini.
Mzee, ukimpata mama yangu mwambie nampenda sana.
Nitamwambia kila kitu.
Mzee Vanga.
Naam.
Nashukuru sana kwa msaada wako. Nashukuru sana mzee.
Asante.
Nashukuru mzee wangu.
Acha dunia iseme, siwezi kwenda mbali, moyo wangu mteke, Morata na kukubali.
Mi mwenyewe kiwete, penzi lako zoful hali, aloniteka ni wewe, mtatago na kukubali.
We Morata love, umenifika hapa, Morata we umenikaa kwa hapa.
We mtatago love, umenifika hapa, mtatago we umenikaa kwa hapa.
Kaka, samani, naomba tukakae pale tuzungumze.
Wewe nani?
Mimi ni Msamaria mwema kaka, usijali.
Mimi nakupenda we, nakupenda we, nakupenda we, nakupenda we.
Kaka, samahani, samahani sana kama nitakukwaza. Mara nyingi sana watu wanakutana sehemu tofauti tofauti wanaombaomba, lakini kwa jinsi ninavyokuona bado na hujapata kabisa msaada wa kukidhi mahitaji yako. Una shida gani?
Yaani unaniuliza kuwa na shida gani? Kwani wewe huoni kwamba mimi na matatizo gani hapa? Hmm? Huoni kuwa mimi ni kipofu, maskini, tena ombaomba nisiyeona kabisa? Afu unaniuliza kuwa na matatizo gani? Au unanizihaki tu?
Hapana, hapana, hapana.
Unataka kuzungumza nini na nini?
Naomba ukae nijue una shida gani niweze kukusaidia na kuomba.
Kama una chochote cha kunisaidia unaweza kanipa tu dadangu.
Sawa, nitakusaidia. Naomba ukae kwanza. Unaweza kuniambia una shida gani?
Ni story ndefu sana. Hata kama nikikusimulia haiwezi kaisha leo. Asante.
Una simu labda uweze kunipatia namba zako na nitakutafuta baadaye?
Ndio nayo.
Namba inaishia na ngapi humu?
Inaishia na 16.
Sawa. Asante, nitakutafuta.
Asante dadangu. Nakushukuru sana.
Sawa, haina shida.
Acha dunia iseme, siwezi kwenda mbali, moyo wangu mteke, Morata na kukubali.
Mwenyewe kiwete, penzi lako zoful hali, aloniteka ni wewe.
Hivyo ndio ilivyokuwa mpaka leo mimi nimejikuta niko hapa.
Pole sana Mtatago, tushukuru Mungu uko mzima.
Ni kwa nini uliamua kunichukua mimi ili hali mimi nilikuwa kipofu, maskini, tena ombaomba nisiyeona, na ukaamua kuchukua maamuzi ya kunichukua mimi na kuja kunisaidia?
Mtatago, ujue moyo na damu, lakini pia ikumbukwe kuwa kutabasamu na kununa ndio inayoonyesha umbile la mabadiliko la sura. Wakati mwingine unaweza ukaamini maumivu ni kwa mtoto pekee anapokosa kutumia ziwa la mama yake na kulitumia ipasavyo. Kumbe hata tafsiri iliyobeba maana halisi ni kukamilika. Mpenzi wangu Mtatago, hata mimi na maumivu yangu ya mapenzi, na sijui nini kilitokea mpaka nikaingiwa na hisia za mapenzi dhidi yako.
Kwa nini usijue na wakati wewe ndio mtendaji?
Nakumbuka tu siku niliyotokea hapa kwangu na kuelekea sokoni. Hey, naomba nisaidie.
Umedondosha pochi.
Ah, asante. Asante.
Dada samahani. Dada samahani, nikusaidie kubeba mzigo?
Unisaidie? Kwani wewe unaenda wapi?
Mi sina ninapoelekea, ila kuna mtu nimekuja kumtafuta hapa mjini.
Namba zake labda za simu.
Hapatikani kwenye simu.
Anapoishi?
Kwa huku mjini sijui anapoishi, ila ametoka tu kijijini ghafla. Yaani kaondoka kijijini kwa mazingira ya kutatanisha.
Na ndugu zake labda?
Kwa huku mjini hana ndugu.
Yaani dada una hatari wewe. Sasa unakujaje mjini kumtafuta mtu na hakuna mawasiliano?
Nimekuja huku kumtafuta kwa sababu kuna mtu alisema amemuona maeneo haya, ndio maana na mimi nimekuja huku.
Basi sawa. Twende nyumbani kwangu nikakusikilize vizuri, huenda nitakusaidia. Sawa?
Haya dada, asante.
Beba sasa hicho kitabu. Sawa.
Asante.
Ah. Karibu mdogo wangu. Karibu sana.
Asante dada. Asante.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Umeona eh?
Sawa.
Naishi na mlinzi na mume wangu. Sema sasa hivi ana matatizo matatizo kidogo. Kwa hiyo muda sio mrefu atarudi.
Pole.
Kwa hiyo karibu. Twende huku. Utavulia tu hapa kwa viatu. Twende. Karibu sana. Ndio tumefika. Huyu naye. Karibu.
Morata, unajua hatupatagi muda wa kukaa tukazungumza zungumza kama hivi.
Niambie.
Kazi kazi zimeisha kule, bustani imeshakaa vizuri, uwanja msafi, hatujawahi kukaa kaa kama hivi. Tunapiga piga kistori kidogo. Kwa hiyo leo na kaupepo haka najikuta kabosi na mimi nakuwa nafanya fanya mikono hivi.
Shaanza masiala yako wewe.
Najikuta kabosi. Sasa kuna jambo liniambia unataka unishirikishe, na kwa sababu tulikuwa hatujapata nafasi ya kuzungumza, nafikiri huu ni muda sahihi sasa unaniambia ama uniambie, huku nikiwa nimekaa kaa kibosi hivi.
Ulivyo na haraka unahisi kama nakwambia nataka tuwe wachumba eti?
Hey! Hey, hey. Kwani unafikiria tu ukiniambia hivyo nitakataa? Mimi nakubali.
Hapana, sio hivyo. Unajua Manjobe, ujio wangu mimi huku mjini kuna mtu nimekuja kumtafuta.
Mtu?
Ndio.
Ngoja. Inawezekana nikawa ni mimi bwana.
Sio wewe bwana.
Twende sasa, hem tuzungumze. Huyo mtu
Be.
Njoo mara moja.
Aya dada. Abe dada.
Sasa tumepata wageni. Unaona? Na humu ndani hatuna kitu chochote. Hivyo basi tukao jiandae uende sokoni.
Sawa dada.
Sasa hivi.
Aya, haina shida.
Haya.
Baadaye. Bei gani nyanya?
Nyanya 200 hapa moja, 500 fungu. Na kingine
Vitunguu bei gani?
Vitunguu vitatu 500, kimoja 200.
Tangawizi?
Tangawizi moja 100.
Naomba ya 200.
Tangawizi ya 200 hapa.
Naomba vitunguu vya 500. Ndizi bei gani?
Ndizi hapo tano 1000.
Dada habari? Wema, mchele bei gani? Naomba kilo 5. Dada, viazi bei gani? Naomba kilo 1.
Naweka kwenye mchele.
Niweke tu.
Na nini kingine?
Hapana, vimetosha. Shilingi ngapi?
Jumla inakuja 12,000. Na wewe ulichukua?
Nimechukua na wao.
Inakuja 11,300. Asante.
Haya.
Daktari, niambie hali ya mgonjwa wangu inaendeleaje?
Kiujumla hali ya mgonjwa inaendelea vizuri kama ulivyomuona, hali yake kwa sasa hivi kidogo inabadilika, inatia matumaini zaidi. Ile tindikali aliyomwagiwa machoni, tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haikwenda kuchoma zaidi kwenye misuli ya macho. Kwa hiyo mimi naamini baada ya muda mfupi ataweza kurejea hali yake kama zamani.
Bosi. Tayari nimemfikisha ndani na naomba basi niendelee mimi na shughuli zangu kule store, kuna vitu navipanga panga. Si unajua mwenye chumba mwenyewe.
Aya, sawa.
Kaka, shukrani.
Basi sawa, haina shaka. Asante sana.
Sawa.
Aya, asante. Kama nilivyokuambia awali kwamba tindikali ambayo alikuwa amemwagiwa machoni, bahati nzuri tu, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, haikuwa imetoboa zaidi mpaka kwenye mishipa ya macho. Kwa hiyo kuna dawa ambayo tumempatia, anaendelea kuitumia taratibu taratibu, hali yake itaweza kurecover, atakuwa kama jinsi alivyokuwepo zamani. Sisi kama madaktari tumekwisha pambana kwa nafasi yetu. Siku chache zijazo, kama wiki moja ama wiki mbili, kuna daktari ambaye ni professional wa macho atakuja. Hivyo akishafika, tutawapigia simu ili muweze kumleta pale aje kumfanyia check up. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna kitu ambacho kinahitajika kwake, atatoa maelekezo, basi tutamsaidia ili aweze kupona. Ijapokuwa tu hata kama atakuwa amepona, huenda akawa macho yake ni hafifu kuona mbali kwa sababu ya ile tindikali, kwa sababu ilikuwa imeshamdhuru kwa juu kwenye mboni zake. Kwa hiyo itakuwa inamletea shida wakati wa jua kali. Kwa hiyo lazima atumie mawani ili aweze kujistiri yeye kwenye macho yake kwa ujumla.
Sawa, asante sana daktari.
Basi sawa, mimi si mkaaji sana, mimi acha nirudi tena kwenye majukumu nikaendelee kupambana.
Haina shida.
Ah, hey. Bora ta.
Na hicho Kiingereza sasa.
Si unajua tena. Unajua mimi nimesoma shule. Tulikuwa tunaenda na gari shuleni. Mbona umechelewa sana?
Mambo mengi, si unajua vitu vingi vya kuemea.
Au ndo namna gani vipi huko tayari umeshaanza kunisaliti eh?
Ah, we.
Amna.
Kwenda zako. Alafu kalo tunachukua nini?
Kama nitafune nilijua labda kuna maembe humu, machungwa, kumbe hamna kila kitu.
Umeshaanza kujiunga tumboni eti?
Sasa unajua bustani imeniumiza sana kule leo nje.
Hey.
Wewe hapa tumbo liko nimevurugika. Morata, hamna hata vinyama nyama choma humo kwenye mfuko humo, labda umevificha.
Hakuna cha nyama choma, haya machemsho hapa.
Kwa hiyo leo bosi hajaagiza eh?
Wewe, hamna nyama.
Basi fanya basi hivyo, fanya chap chap bwana, Morata.
Haina shida.
Eh?
Haina shida, lakini ujue leo umepika mboga usiyoipenda.
Eh. Niko store huko, utakuja kunikurupua huko store. Niko store kama mabanga.
Dada, bado tu.
Molata, bado tu. Harakisha.
Aya dada, namalizia tu.